Halo, mambo ni pambe, mambo ni moto, mtoto kaolewa.
Na ikawe heli, ikawe heli.
Mtoto kaolewa na tuliezania kwamba ataolewa naye si Paula kaolewa jamani, Paula kaolewa.
Sisi waungwana tunasema ikawe heli huko anakokwenda, kama bwana amepata mume wa kumtunza, mume wa kumpa mambo yote, basi tuone wakisogea miaka 20, 30, 40, 50 mpaka kufika 100, ikiwezekana kufa na kuzikana.
Vigelegele kwanza. Mpaka kufa kuzikana. Mama yake Paula bwana ndo ameposti kikichwa, ameandika Mungu akutangulie katika maisha yako mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Mrs. Ali.
Ali kaopoa.
Ali kaopoa huyo Ali bwana hajulikani.
Ali kapindua meza kibabe. Sasa
Watu walikuwa wanasema Paula bwana amerudiana na Rayvanny. Wapi? Hakuna cha Rayvanny wala cha Vanny Boy wala cha Vivani Boy wala cha Next Level. Mtu ni mwanaume anaitwa Ali.
Kimya kimya.
Bora ukawe mke bora.
Nilikuwa najaribu kumtafuta huyu Hali niweze kumjua vizuri status yake iko vipi.
Mama Paula.
Sijampata mpaka sasa hivi.
Hajulikani, hajulikani huyu Ali.
Lakini Ali amempa nini Paula? Ndio kitu ambacho najiuliza mpaka sasa hivi. Sawa. Ukiachana tu Paula kuwa ni mtoto wa star, lakini pia Paula yeye pia ni star nadhani. Sawa, mtoto wa mastar.
Halafu bado mdogo. Yaani bado mdogo.
Maana sio mtoto wa star, ni mtoto wa mastar.
Kwa mastaa, baba yake Majani star, ex wake Rayvanny star, mama yake star, yeye mwenyewe star.
Of course.
Huyu Ali atakuwa na hela.
Sasa najiuliza Ali amempa nini? Na nimejaribu kufuatilia status zake.
Huyu Ali atakuwa na hela. Au atakuwa Alikiba.
Sija.
Ali. Sio yeye, sio Alikiba.
So Alikiba, huyu ni Ali.
Huyu ni Ali.
Huyu ni Ali na ameshakuwa Mrs. Ali kama alivyosema mama yake, mama mtu.
Mama mtu.
Sasa tunajaribu kuangalia kiundani zaidi kwa sababu Paula kwanza ni Mkristo, si ndio? Alikuwa Mkristo. Na hii ndoa ukiangalia vizuri imefungwa Kiislamu. Sawa. Najiuliza wamepitia mangapi? Yaani najaribu kujiuliza huyu Ali ametoa nini? Sawa. Mpaka bidada akaweza kusilimu
Kuolewa hapo watu wengine wana comment, mbona ghafla hivyo jamani, mbona ghafla hivyo?
na ghafla. Au labda inaweza ikawa ni kiki.
Ali ni nani? Hakuna kiki, ni ndoa kabisa. Mpaka mama yake kaposti. Unaona mpaka mama yake kaposti.
Isije ikawa nyimbo. Isije ikawa nyimbo.
Hata ikiwa nyimbo bana watajijua, lakini tushajua sisi kaolewa tu. Wakituambia ni nyimbo tutajua kashaachika tu, wanajifanya ni nyimbo.
Dada huyo ameolewa.
Ameolewa.
Kama unavyoona, lakini mama ametoa maneno hapo, maneno ya kumwaga, anasema Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, sawa, ukawe mke bora na sio bora mke. Mama ametoa maneno mazito, mama ametoa ujumbe mzito.
Paula kaolewa maneno. Paula bwana, nani Kajala bwana, kama ni kiki hawezi kuposti kiki za hivi kwa mtoto wake.
Lakini mbona sijaona ukumbini, sijaona
Wataposti, si utangulizi huu. Si unaona shughuli zetu walikuwepo kama kawaida. Kwa tusubirie, tutaona mavideo video mapekeche pekeche, au wengine wanaweza kuamua tu kufunga ndoa ya kimya kimya kama hivyo picha basi, na ikawa ni ya heri.
Ikawa ni maamuzi.
Wengine hawapendi mambo mengi.
Kwa hiyo dada Paula akaamua kumsurprise dada yake.
Ila pia mimi kinachonishangaza kwa nini Paula ameolewa akiwa mdogo hivi?
Mimi umri sidhani kama una mata.
Yaani umri bana unamata wewe. Kwanza ni star, anaenda kujifunga makamba huko kwenye mandoa.
Umri hakuna, kwanza ukae ukijua, sawa. Ngoja nikwambie.
Anaenda we.
Ukifuatilia principles za ndoa, hakuna umri sahihi wa ndoa. Ili mradi amepevuka na ili mradi sheria za nchi hazimbani, kuoa au kuolewa mtu anaweza akaoa. Hakuna kusema sijui ni mdogo, kwa sababu wao wanaingia na ukubwa wao katika maisha ya ndoa na bado yanawashinda. Sawa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna umri sahihi wa ndoa, ila tu kitu ambacho nimekuwa surprised kwa sababu wengine tulitarajia tungeanza kuona ndoa ya mama kabla ndoa ya mtoto
Amekurupuka bana mapema mapema. Ndoa ya mama sasa ameshafungaga ndoa. Si alishaolewaga hapo kabla mama.
ya Kikristo.
Kristo kabisa shawahi kuolewa.
Nilitarajia hapa karibuni hapa.
Hapa karibuni kwa nini nakata kashafungaga ndoa huko bana? Ndoa ni moja tu kwenye dunia yetu ya Kikristo, ni moja tu.
Naamo,
Hizo zingine zitakuwa za kuzuga zuga tu, lakini kashafungaga ndoa.
unataka kuniambia Harmonize angetaka kumuoa?
Angemuoa lakini sio mtu wa kusema ashobokee sana ndoa wakati machungu ya ndoa kashayajua na raha ya ndoa kashaya, sio wa kushobokea ndoa Kajala. Sio wa kushobokea ndoa.
Wewe unamsemea lakini huwezi jua anaitafuta sasa hivi. Unajua anaitafuta sasa hivi.
Anaitafuta wapi bana?
Mpaka kwenda kwa Harmonize kwa atafuta.
Yaani kashaonja ndoa, anatafuta mapenzi tu.
Yeah.
Kuna wanawake wengine sasa hivi wanaishi na wanaume tu. Twende.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi si upendo tu.
Upendo ni nini?
Upendo ni sex. Nataka.
Sasa basi hakuna ndoa bila tendo lenyewe sasa kama ulikuwa hujui.
Umenifanya hata niongee.